Yes. Hey.
Tuko tena hapa ndani ya nyumba.
Tuko vizuri. Tuko live, tuko live.
Safari ikaanza kuelekea Singapore.
Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii Sami.
Kwani tunajipendekeza au tunalazimisha undugu?
Wala hakuna.
Sasa mbona tunafanya hivyo? Au sisi ni familia? Tukutana kule kwa mama.
Unajua iko vipi? Iko vipi? Sometimes bwana, bwana sikiliza. Jamaa yupo.
Ah, replace kidogo.
Bwana, jamaa yuko wapi? Bwana jamaa yupo.
Hivi unahisi yule hitmaker wa ngoma ya ubuyu angekubali kufanya hivyo? Hey.
Angeshaondoka bila hata kuaga. Yule anaondokaga tu shwa, umuoni kwenye tukio.
Yule. Ah, ndio kama kwenye zile tuzo kipindi kile kule.
Yaani haonekani.
Ilikuwa ni Trace, eh?
Akishajua tu bwana hapa, oh, bwana mkuu samani. Hapa bwana kuna jambo huyo akuachia tu umalize, anaondoka zake.
Safari.
Tuko na taarifa ambayo inamhusu Harmonize ambaye hivi jana Harmonize bana kwenye kampeni bana jana kaanguka.
Sawa bwana. Mzee wa kuanguka. Kaanguka sana eh?
Kaanguka sana jana.
Hivi ile tumbo vipi? Haliumiagi si mbavu zile?
Harmonize unajua ni mtu wa mazoezi, japo ananenepa lakini anajitahidi sana kwenye physical fitness.
Ila ananepa vibaya na yeye au anakula sana.
Harmonize ni bonge. Yaani uhalisia wake Harmonize ni bonge.
Plus na mazoezi yale.
Yaani yule ukiachana mazoezi, yule bonge. Kwa asipofanya mazoezi aidha kwa siku 3-4 tumbo linaning'inia. Tumbo lake afu la kuning'inia.
Kama la kihindi.
Afu pembeni lina vibweta unatoka pembeni kama Maputo.
Vibweta. Ndio maana wamefanana na ankali, anko wake yule. Anko trainer.
Ana ankali. Antimoli.
Timole.
Bwana Harmonize baada ya tunajua Harmonize anatembea na Chama cha Mapinduzi. Anatembea nacho kwa ajili ya performance kwenye kampeni.
Anatembea kwenye kampeni.
Sio kutembea, ni watu wenyewe mnafikiria. Sio kutembea vile mnavyojua, anatembea kwenye kampeni.
Mimi nimemaanisha kwamba anatembea kwenye kampeni.
Anatembea kwenye kampeni. Sasa kutembea kwenye kampeni
Kuteleza si kuanguka eh?
tunajua ukiongelea mikoa ambayo iko kusini mwa Tanzania, unaongelea Lindi, unaongelea Mtwara.
Mtwara ndiko ambako ni kwao eh?
Na Harmonize anakubalika sana kipande hiko.
Na Chingwea huko.
Na jana bwana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuwa na ziara yake ya kuendeleza kampeni zake huko Ruangwa.
Yeah.
Ruangwa ni Lindi.
Ni Lindi. Kote kwa kina Harmonize kote.
Huko kote Harmonize ni utawala wake bwana.
Ah, Ruangwa pia ndio kwa mheshimiwa.
Kwa mheshimiwa Majaliwa.
Kwa Kassim Majaliwa.
Na mwenyewe Mama Samia pia alisema kwamba ilibidi aende sehemu nyingine, lakini kwa sababu ya heshima ambayo amepatiwa na Kassim Majaliwa ambaye ni mbunge kwa miaka 15.
Yeah.
Nikukumbushe hilo sana. Yeah, miaka 15.
Ah, mimi nilikuwa sifahamu. Lakini awamu hii tena.
Yule yani kule kamaliza, yani kule ni nyumbani kabisa, wanamuamini.
Mitano tena.
Kwa hiyo
Wanasemaga tena nabii akubaliki kwao. Ah, we kuna manabii wanakubalika.
wanakubalika na heshima wanapewa. So ikatokea nafasi ya wasanii kuperform, kama unajua anataka wasanii wale inataka levels ya wasanii, na msanii mkubwa ndo huwa anafunga dimba la performance.
Yeah.
Kwa mfano tuliangalia pale Kawe wakati wasanii wana perform, mwishoni alikuja kuperform Diamond ambaye alipewa ridhaa ya kumpandisha rais. Na ndio msanii ambaye ana wimbo wa kumpandisha nani?
Raisi, mgombea urais.
Rais. Mgombea urais, tuseme rais kwa sababu bado hajatangazwa, ni mgombea urais.
Mgombea urais.
Kwa hiyo jana sasa Ruangwa akapanda Harmonize. Harmonize akaanza bwana nyimbo yake ile, kuna nyimbo anacheza hapo anaanguka. Kaanguka sana. Baada ya kuanguka, kutokea nafasi ya mheshimiwa kule mgombea urais akasimama, akawa naye anapiga makofi, anacheza, anafurahia.
Anafurahia.
He bwana, si tukashangaa naimba ule wimbo wa Diamond ule. Ule anamleta rais, anamleta mwenyekiti.
Ah, we akazua taharuki.
Acha bwana. Akazua taharuki. Watu wakajiuliza what's happening? Nini hiki? Sasa Harmonize akawa anaimba huku anacheka.
Anafurahi afu anaenjoy. Yaani unajua kuna ile mtu unaimba kitu ambacho unakipenda.
Anafurahi na kuenjoy.
Yaani it means kwamba wimbo anaupenda afu anaenjoy kuimba kuliko hata nyimbo zake mwenyewe.
Anaupenda. Kaimba kwa furahi kabisa. Alafu mmoja anajiuliza, hivi unajua Harmonize sauti yake alivyoimba imefanana na Diamond kabisa.
We, sauti inafanana eh?
Vile vile zimefanana.
Kwa hakukuwa na haja Diamond kuwepo pale jukwani.
Yaani zimefanana mpaka
Na kwa nini aliimba huo wimbo? Wewe ulifuatilia?
ndio ni sasa kuimba kwa sababu pale ule ni wimbo wa kumpandisha rais.
Mgombea urais na Hayupo.
Kwa mpandishaji hayupo. Kwa hiyo ikabidi tu yeye achukue kijiti cha bwana Kasa.
Sasa wanakuta
Na si wanafuatanaga wale. Sasa kule nako pia alivyomaliza kumpandisha mgombea urais Diamond, Harmonize akaenda akamalizia, akafagia fagia kidogo.
akaja kumalizia. Sasa hii pengine huenda ipo ndani, ni issue za ndani za kiintelijensia. Labda aliitwa, bwana sikiliza hapa, kwa sababu mzee hayupo, sisi tunaomba umkaribishe mwenyekiti kwa staili hii.
Lakini ilikuwa ni sahihi kukubali, wale watu hawana baya.
Hawana baya, sio maadui, wale wanakaa meza moja wanaongea.
Wale sio maadui. Wanakaa meza moja wanazungumza, wale sio maadui.
Wale kwenye mambo yao tu ya muziki. Sasa nimekutana na comment za watu wengi sana. Watu wanasema oh, Harmonize hawezi bila Diamond.
Jamani. Hawezi bila Diamond. Mbona Harmonize baada ya kutoka kwenye lebo WCB alisimama imara, akaanzisha lebo yake mpaka akawa na wasanii wake.
Si ndo hapo.
Na bado akaendelea kuwa msanii mkubwa ambaye anasikilizwa vizuri na kutazamwa. Ndio umesema kwamba hawezi bila Diamond? Hapana.
Eti hawezi bila Diamond, na ndio maana hata wimbo ule akaamua auimbe.
Nakataa. Ni mapenzi tu, ni mapenzi.
Lakini ukiachana mapenzi, kama ni wimbo ambao unatumika na chama husika na yeye ndio main artist pale wa kuperform, yani ndio wa mwisho wa kufunga dimba, kwa nini asitumie wimbo wa chama kumkaribisha mwenyekiti? Kuna ubaya gani?
Ilikuwa ni sahihi.
Hakuna ubaya. Lakini pia mimi nilikuwa natazama kwa viongozi, nikawa namuona nani mheshimiwa anafurahi na kucheka, mgombea urais na mgombea mwenza na Nchimbi, wote wanafurahia ule wimbo.
Ilikuwa ni sahihi. Mheshimiwa mgombea urais wakawa wanafurahia wimbo
Kuangalia huku na viongozi wengine pia wanafurahi kile kinachoendelea Majaliwa, wote
Kwa hiyo it means kwamba Harmonize jambo alilifanya kwa utulivu na vizuri zaidi.
alifanya kwa utulivu na kwa ubora na hakuna
Alafu hakunaga ubaya kuimba wimbo wa msanii mwenzako. Wangapi wanaimba nyimbo za wasanii wenzao?
na usuli pia ilikuwa surprise kwa viongozi, walikuwa hawajui.
Yes.
Just imagine.
Na yeye ni ubunifu wake huo kwenye kuperform. Sio vizuri.
Anaona jamani huu upendo.
Alafu hakukuwa na mimi sijaona ubaya kwamba eti Harmonize kuimba wimbo wa Diamond. Hata kama ingekuwa sio tu kwenye campaign, hata kama ingekuwa Harmonize ana perform kwenye show yake akaamua kuimba wimbo wa Diamond, ilikuwa ni sawa tu. Mbona ni kawaida sana wasanii kuimba, kila msanii kuimba nyimbo ya msanii mwenzake.
Kabisa. Yaani kawaida sana. Sema tu kwa sababu tunatengeneza watu wanataka tuone chuki zinaendelea baina ya wasanii na wasanii, hawapendani na ndio maana.
Tunaonaga.
So ameimba vile jana, baada ya kuimba
Mbona kuna siku pia ile au ile wanaweza kusema ati AI. Mbona ishawahi kuonekana Alikiba acheza wimbo wa Diamond?
ilionekana kawaida.
Hiyo ni kawaida. Mimi nasemaga siku zote hivi, mabifu ya wasanii, wanaotengeneza mabifu ya wasanii ni mashabiki. Yaani mashabiki ndio wanatengeneza zile scenarios.
Naam.
Lakini kuta wao wako poa. Siku tulimwona Harmonize na Diamond walipokutana siku ni Zanzibar, ile ya kwenye sound checking walikumbatiana wakasalimiana kuongea vizuri.
Yeah, kwenye Trace. Yeah.
Yaani hiyo ni kawaida sana. Sio vizuri. Kwa hivyo ndio maana tunaonaga pia eti mtu akiwa kwenye lebo haongei na msanii fulani kutoka sio na nini, hakuna bwana. Mambo mnatengeneza nyie. Kuta hata kuna wakati pia wakiwa wanaongea sio kila tu lazima sisi tuoneshe mitandaoni.
Ushamba. Yeah.
Kuna vitu vingine wanaongea huko behind the camera sisi hatuoni. Mkija nyie huko, yule bwana Hitmaker wa ngome ya Ubuyu. Yani yeye yule na yule jamaa wa ngome ya Mbagala hawaongei kabisa, ni wale wale kutana wanapigana.
Ni ugomvi tu pale.
Hapana bwana.
Ugomvi gani bwana, acheni hayo mambo.
Watu wako poa. Kwa hata Harmonize aliimba nyimbo kwa mapenzi yote. Na mimi naamini hata kama kaka yake ameisikia, amefurahi, lazima alifurahi.
Sana.
Yes.
Au ndo alicheka.
Ndio anachekaga hivyo.
Kuna kile kicheko cha Mondi na kile kile.
Nakielewa.
Kama kile alikicheka yuko basi da muone ndo kwa wakosea.
Sasa kama mgombea urais alifurahi, wewe ni nani uchukie ndugu yangu?
Kwa nini unachukia bwana? Acha kuchukia. Hii ni mapenzi yameonyeshwa, love inaonyeshwa hata katika upande mzima wa siasa.
Love, yeah.
Bwana, sisi wasanii hatuna chuki kiasi hicho, tunapendana. Ndio maana mtu kaja kaimba kuonyesha kwamba bwana Mondi ni bro, sisi tunaishi katika brotherhood fulani vya kifamilia na nini, maisha yanaenda.
Yeah.
So tuache chuki binafsi, tusitengeneze taharuki.
Tusizue taharuki kwa kweli.
Tusizue taharuki kwa watu.
Neno hilo. Unajimaliza.
Tusizue, yani unajua mwisho wa siku ukifanya matukio ya kushtua watu, watu watashtuka.
Unajimaliza. Kweli.
Lakini ukifanya matukio ya kuwa surprise in a positive way, watu watakusifia. Ndio maana sifa zimekuwa nyingi kwa Harmonize kuliko critics kwa kile alichokifanya. Kwa watu wanaojua muziki unahitaji kitu gani, watu ambao wanajua muziki unahitaji combination ya aina gani, wanasifia sana alichokifanya Harmonize. Kwa watu ambao hawapendi mafanikio ya muziki Wanajua pia kitu gani kifanyike.
Okay. Hiyo nalo neno.
Kwa hiyo tuendelee kupenda kile wanachokifanya wasanii ili maisha yazidi kuwa mazuri katika upande mzima wa sanaa ya muziki.
Yeah. Yep.
Bwana, sisi tuna sign out, lakini hope so tayari ni mwanafamilia sana. Tunawaambia nini wana gossip leo?
Bwana, mimi kuambia na gosi bwana, kuna wakati mkiona majambo msipende kuzua taharuki. Mambo yapo yataendelea kuwepo.
Kabisa.
Namleta Jungo.
Jungo.
Unaona Jungo amesimama amezidi mpaka kamera.
Kabisa.
Kaka. Sawa, nimekosea bwana.
Bwana. Hapo kweli.
Hapo kweli.
Hapo kweli.
Anko, mimi niseme tu kweli yani.
Anko, hapo kweli.
Kichwa kinagonga.
Bwana, bye bye.